Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuafikisha ndani ya muda huu kuiswali swala hii ya Ijumaa. Ni wajibu kwetu kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ilipie malipo ya daraja 27. Watukufu wa Islam, leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa taarifa mbili muhimu, na taarifa ya tatu nimeambiwa kwamba itatolewa na wengine. Kwa taarifa za kwangu mimi, taarifa ya kwanza nadhani kwa urefu itachukua dakika 5, na taarifa ya pili pengine ni dakika 5 au dakika 3. Kwa hiyo tuwe watulivu ili tuyasikilize kwa kina yale tutakayoelezwa, na tuwe ni wajumbe wazuri kwa wale ambao leo hii hawakuswali ndani ya msikiti huu. Watukufu wa Islam, hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa Shaabani. Hapo mbele tarajio letu kwamba Mungu atatufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na kwa yule ambaye anataka kufanya vizuri kwa lile lilioko mbele yake ambalo linahitaji maandalizi, basi ni mahali pake kujiandaa kabla ya lile jambo, na hapo hutarajiwa kwamba atafikia malengo na kupata mafanikio. Watu wengi sisi tulivyo, huwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ndo tunajiandaa tuipate pepo, tuipate Lailatul Qadri. Kwenye mwezi huo ndio tuisome Qur'ani na kila kitu tukifanye pasina maandalizi. Wakati ambapo wenzetu maswahaba mwezi kama huu wa Shaabani wanaanza kujiandaa kwa kuisoma sana Qur'ani ili kupata wepesi zaidi kuja kupata hitima nyingi. Sisi watu wa leo yawezekana mpaka muda huu azima hii hatuna, na huenda ikawa mtu tokea alipougusa msahafu mwaka jana hajaugusa tena. Lakini ukimuuliza unataraji nini ndani ya mwezi wa Ramadhani ukifanye, tasema natarajia kufanya mazuri na niipate Lailatul Qadri. Sasa watukufu wa Islam, huu tuliokuwa nao ni mwezi wa kujiandaa na kupanga ratiba mapema kwamba Ramadhani nyingi zishapita, walillahi alhamdu, mimi niko hai. Lakini mimi nikiwa hai, kuna wangapi tuliifunga Ramadhani ya mwaka jana tukiwa pamoja kwa mwezi mzima, lakini leo hii wameshatangulia mbele, wako makaburini. Kwa fikra kama hii ifikirie, huenda na wewe ndiyo mtangulizi wa mara hii. Ramadhani ikiisha tu hakuna nyingine. Kwa kuliogopea hili ambalo ni lazima linatokea, likikukosa wewe limempata mwingine, ni mahali petu kujiandaa na kumwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya, tuifunge vizuri na Mungu aikubali, ili kama itakuwa ndiyo Ramadhani hii inayokuja ndiyo ya mwisho, hakuna nyingine, basi tuwe tumefaulu kwa kuidiriki Lailatul Qadri na zile kheri zote ambazo hupatikana kabla ya usiku ule na baada ya usiku ule. Kwa kuangalia kwa kina, ndugu zanguni, tutaona kwamba mafanikio yanayotakiwa nayo ni kuwa wacha Mungu kwa kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani kwa waliopita na sisi pia. Tukiangalia kwa kina tutaona kwamba kidhahiri mafanikio ni madogo, au kuna kurba ya usahihi kusema hakuna. Kwa nini tuseme hivi? Ingelikuwa kweli mwezi wa Ramadhani unapotufikia tunaufanya kwamba ndiyo mwezi wa marekebisho na ndiyo mwezi wa darsa kuu, tungelifika kwenye uchamungu, na ingelikuwa hakuna sauti itakayojitokeza katika jamii yetu pale pameibiwa, pale pamevunjwa, pale pana habari ya zina, pale pana habari ya ushirikina, pale pana habari ya uchawi. Hizi sifa mbaya hizi na lugha mbaya zote zingelikuwa hazipo. Lakini kwa nini tunaifunga Ramadhani? Na tumefunga Ramadhani miaka mingi, lakini hali hizi zote zipo. Ndio uchamungu tulioupata huu. Tutaona kwamba Ramadhani tumeshazifunga nyingi, tena kwa wengine ni nyingi zaidi kuliko zilizobakia, lakini hakuna mabadiliko makubwa yanayoonyesha kwamba sisi tumefikiwa na neema na tumechuma uchamungu kutoka miaka iliyopita na kwenda miaka mingine. Haya yote yawezekana ikawa tumekosea taratibu na hatukuwa na malengo imara kwamba tuliyoyaweka kwamba Ramadhani ya mara hii nitafanya hili kisha hili. Sasa kwa kuliona hili, ndugu zanguni katika imani, mwaka jana nilikuja hapa, ikiwa mtakumbuka hilo, ikiwa mmesahau basi nitawakumbusheni. Tulisema kwamba kule Kidoti kwenye msikiti wa Ijtimai tunakusudia kufanya itikafu ya siku 10 kwa ile mwaka jana, kutoka mwezi 20 mpaka tuswali Idi pale, na nikawashajishieni vya kutosha, nikawahamasisheni vya kutosha kwamba bwereu hii asibakie mtu ndani ya siku 10 zikamalizika ikawa yeye hakupata hata siku moja au mbili kwenda kuitakifu, kukaa kule kwa ajili ya Mungu, akapata ladha ya kumwabudu Mungu, akapata ladha ya funga yake, kwamba tulikusudia asiwepo mtu kama huyo ndani ya siku 10 akawa yeye hata siku moja hakupata muda wa kwenda kuitakifu kule ndani ya msikiti wa Ijtimai. Walillahi alhamdu, miongoni mwenu mulikamilisha siku zote 10, miongoni mwenu mlifikia nusu, miongoni mwenu mlipata siku moja, miongoni mwenu hamkuwahi. Hakuna atakayelaumiwa, bali tutamwambia kwamba kakosa thawabu nyingi. Ndugu zanguni katika imani, na mara hii tunawaalikeni rasmi insha Allah ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia mwezi 20 hadi kuswaliwa kwa Idi, ile itikafu tunatarajia tutakuwa nayo. Mnanifahamu eh? Tujitayarishe mapema Kwa muda huu hatuna tunachokisubiri dunia hii kama si kifo. Sasa hiki kifo tukiwa tunakisubiri, tujiandalie kifo kizuri. Ujalie mwaka huu utakuwa ndio mwaka wako wa marekebisho ya miaka yote iliyopita nyuma. Mwaka huu utakuwa ni fidia ya yale ambayo umeyapitisha kwa mchezo, kwa uvivu, kwamba marekebisho yake utayafanya mwaka huu endapo Mungu atakufikisha, na utayafanya zaidi kwenye kumi la mwisho. Tunapendelea kwamba nyote mukumbuke na muone ipo haja ya kwenda kushirikiana na wale watu watakaokuwa wanatoka miji mbalimbali kwenda kuitakifu kule msikitini Kidoti, ambako utafaidika vya kutosha kabisa. We mwenyewe utasikitika na kujijutia, kwa nini nimepoteza muda wote mimi na miaka 50, 60, 30, 40, sijawahipo hata Ramadhani moja mimi kukaa msikitini nikiwa ni mgeni wa Mungu kwenye nyumba ya Mungu masaa 24 au masaa 12. Muda wote umeupoteza uko nje nje tu. Utapata kujikosoa, na bila shaka Mungu atakulipa kwa ulipopoteza na kwa pale ulipokumbuka. Tunafahamiana jamani? Tunawaalikeni mapema kwa sababu safari yetu inakuwa si ya kurejea rejea hapa kwamba labda tutarudi tena. Yawezekana kwamba tutarudi tena msikiti huu kwa mara nyingine, lakini kwa matarajio kwamba tutakuwa tunazunguka nini mkoa mzima huu wa kaskazini, kusema kidogo kidogo juu ya kualika watu kuhudhuria kwenye itikafu ya siku 10 kuanzia mwezi 20, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malengo ni kukaa kambi ili tuipate Lailatul Qadri. Malengo ni nini? Wakisamehewa mwishoni kwa mwezi wa Ramadhani watu na kuachwa huru na moto, na sisi Mungu atusamehe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wasije wakachukua thawabu watu wa mbali, sisi wenyeji tukawa tuko nyuma nyuma. Lazima we kama ni mwanadamu ufikirie kuna siku nitaondoka, na nikiondoka hapa ninaelekea kaburini, ninakwenda kuzidisha nini? Huna unalokwenda kulizidisha kule, kule unashuhudia malipo. Kwa hiyo tuazimie mapema, tuseme na nafsi zetu. Tena itikafu hii wanaume na wanawake, ukija na mama watoto vizuri zaidi. Imeshinda hivyo basi jipange uje wewe, imeshinda hivyo mpange aje yeye. Hatupendelei vijana nyinyi kubakia kwenye miembe kule mkapoteza muda. Nyinyi mnapoteza muda. Walillahi alhamdu, niliwaona vijana wa maeneo haya wako, na mimi hufurahi sana kumuona kijana dunia inamtaka akaiambia sikutaki, na hufurahi na tena kumuona mzee ambaye kaburi lake linachimbwa akawa kaja kule. Leo wazee wengi hukaa huku majumbani, Ramadhani inaisha, maskini kama kufa njoo ufe kule ndani ya nyumba ya Mungu. Kama si wa kuwaliswa, mguu tu unauma, ule msikiti ni mkubwa. Kama haja yako ni mazoezi ya asubuhi utapata, nenda huku njoo huku, mashariki magharibi, ukipata mara 10 ushakwenda hapa karibu na Kinazini. Tumefahamiana jamani? Watu walitoka Mombasa kwa kusikia tu ghafla kuja kushiriki wanaume na wanawake, itakuwa ni kitu cha hatari na kuhuzunisha na cha ajabu pia, kwamba sisi tulio karibu tutashindwa kuhudhuria. Na anaweza mtu kusema kwamba siku 10 nitalipa nini? Tunasema wewe uje, wewe kama ni wewe. Kwa vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, pana watu watahitaji kula na kunywa.
Ukiwa una pesa ya sadaka chukua, lakini pale huji kupewa bahasha, kama vile ambavyo hatutotoa bahasha sisi. Ukiona imekufika bahati yako nzuri kweli kweli, tumefahamiana. Sadaka zitakuwa zinahitajika, hata mtu akaleta mwenyewe maji ya kunywa, akatuletea harage, tende na mahitaji ya futari na daku, tutamwombea dua mara nyingi. Lakini wewe njoo, wewe kama ni wewe, inshallah Ijumaa mbili au moja utaswali pale, na huenda ikawa utaswali na mtu mkubwa mpendwa na wengi katika nchi hii. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hili tulijue mapema, tujipange. Hatutofurahi kuwaona watu wazima ambao hawana wanachokisubiri kama sio kufa, na kuwaona vijana na hawana wanachokisubiri na wao kama sio kufa. Ikawa siku 10 zinapita bure, wanafaidika watu kutoka mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Tutajisikia unyonge kwamba hatukupata raha iliyokamilika, kwamba tumezungumzana na nyinyi ikawa mnaona na kama mnasikia, kumbe ikawa hamsikii au hamfahamu. Mwaka jana tulialikia kidogo tu ile itikafu, tulialikia itikafu muda mdogo. Sasa tulikusanya watu 400 na kidogo. Kwa hiyo tunatarajia mara hii tutakusanya watu 800 na kidogo. Hatukujiandaa kiasi hicho, lakini Mungu alitusaidia. Kwa hiyo kwa kila yule ambaye anahisi ana cha kutasadaki juu ya wale watakaokaa kule kama ni wageni wa Mungu ndani ya msikiti wa Ijtimai siku 10, tunamkaribisha na namba zetu za simu, asije akapata shida, kwa sababu anaweza kuuliza, mimi nikipata kreti moja ya maji niilete, itafika vipi? Tumefahamiana. Namba zetu za simu ni Zantel ya 3, Zantel ya 3 65 45 34, Zantel ya 3 65 45 34. Hizi ni namba za mawasiliano popote Muislamu alipo ambaye anataka kuja kushiriki itikafu ile au anahisi pana haja ya kutasadaki japo kilo moja ya tende, basi tunahitaji au boksi. Tunafahamiana jamani? Watu hawa mwaka jana tulitumia tende nyingi, si chini ya boksi 15, na hiyo ya kugusagusa. Sasa ina maana kama watafikia 800, na tunatarajio hilo, kwa sababu bahati nzuri wale watu wote walioitakifu tumeandika majina yao na namba zao za simu, na tunataka kuwasiliana na mmoja baada ya mmoja na kumuomba aje na mtu japo mmoja, asije peke yake. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo hii ni taarifa tuipokee kwamba kuanzia mwezi 20 inshallah, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa tuna itikafu kule Kidoti. Na itikafu hii ya Kidoti we hujawahi kuiona, ina mambo mengi kabisa. Kule kutakuwa kuna darasa ndogo ndogo za maelekezo, nini itikafu, masharti ya itikafu, mambo yanayobatilisha itikafu, mambo yanayojuzu. Mwanzo mwanzo utaelezwa namna ya utaratibu wote utaelezwa. Lakini si hilo tu, kutakuwa kuna na mawaidha madogo madogo elekezi ya nusu saa nusu saa. Lakini pia kutakuwa baadhi ya siku kuna mashindano ya tajwidi. Mashindano ya tajwidi huwa tunayaomba yafanyike kule. Mashindano ya tahfidhul Qur'ani huwa tunaomba yafanyike kule. Unafahamiana eh? Kwa hiyo shughuli yetu ratiba yake huwa imesheheni huko mbele, tutaitoa ratiba namna ilivyo, na utakuwa umo ndani ya msikiti unajisikia ladha ya kumwabudu Mungu. Tuko tayari kuhudhuria kwenye itikafu? Hebu tumshuhudize Mungu.
Tutahudhuria kwenye itikafu? Mnasema kweli jamani? Mungu awafanye moyo wa kweli. Na kwa nini we mzito wa kuinua mkono? Unataraji nini? Jamani, tuko tayari kuhudhuria kwenye itikafu? Kwanza ndo kuna Ijumaa moja inshallah tutakuja kuambieni muje kule. Tumefahamiana? Tuje tuswali kwa pamoja kule. Tunatarajia hivyo. Taarifa hii tuieneze kila mahali. Itikafu yetu tunakariri mara ya mwisho, haina kwamba njoo na kiasi fulani cha kadi kwa sababu huiwezi, kwamba we umiliki futari na daku, tukikwambia kwa siku 10,000 unaipata wapi? Njo wewe kama wewe, sabuni yako, miswaki yako, shuka zako, kwa wewe uliye karibu na ndoo yako ya kufulia, zikichafuka nguo unafua. Tumefahamiana eh? Ukiona pana haja mimi nikatasadaki kwa wageni wa Mungu, unakaribishwa. Nadhani tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kuipokea taarifa hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wazima wa afya, tuifunge Ramadhani, na iwe Ramadhani hii ndiyo Ramadhani bora kabisa, kwa sababu likifika kumi la mwisho kila mmoja anafikiria kula na kuvaa tu, lakini hafikirii mauti. Kila mmoja anafikiria kuvaa na kula, keki, sijikutia hina. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitakifu na wake zake wote, na wakaitakifu baada yake wote. Sasa walikuwa sio warembo, maana kina mama tena ikifika kumi la mwisho kuhangaika tu, na ukiona mwanamke ndo kujipamba kwake Ramadhani hadi Ramadhani ndo atie hina, huyo hajajitambua kuwa ni mwanamke. Sasa wanawake wengi hukosa kheri, huona ile Ramadhani kumi la mwisho ni kumi la kutafuta hina, yeye yuko kujipamba pamba tu, muda unaisha, siji apike keki nini, mkate na pembe ngapi, tunahusudu kula tu, wakati ambapo tutakwenda kukosa vyakula vizuri vya peponi. Tumefahamiana jamani? Wewe usishughulike, hakuna ulazima kwamba ndo siku ya Idi uvae nguo mpya. Uvae nguo safi tu nzuri yao tu, lakini tusikosee kheri. Wenzetu mbona alikuwa akiitakifu si watu kumi lote zima, karibu maswahaba wote. Kwa hiyo na sisi tuwaige hao. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.